Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Kutoka leo mauti hakuna tena.
From today, there's no death.
Tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 12.
Take your Bible, let's open the book of Hebrews, chapter 12.
Tutakwenda ule mstari wa 14.
We're going to read verse 14.
Kama unaandika ujumbe wetu, andika utakatifu na uombaji.
Holiness and prayer.
Biblia inaandika inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
The Bible says, do everything to have peace with everyone, and that holiness that no one could see God without it.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu mtakatifu.
The God that we serve is a holy.
Siku zote Mungu ni mtakatifu.
Always God is holy.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni mtakatifu.
The God who created heaven and earth is holy.
Mungu aliyeumba wanadamu na viumbe vyote ni mtakatifu.
The God who created humans and everything, he is holy.
Ukitaka Mungu atembee pamoja na wewe,
If you want God to walk with you, to follow you where you are,
akufuate mahali ulipo, ni lazima uwe mtakatifu.
you must be holy.
Hakuna shortcut.
There is no shortcut.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza, anasema, iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
In the book of Leviticus, that be holy as I am holy.
Amina.
Amen.
Utakatifu ni moja ya msingi wa Mungu kwa kanisa.
Holiness is one of the foundation in the church.
Kwa sababu hiyo,
Because of that,
watu wengi wanaweza wakamwomba Mungu, lakini kama si mtakatifu, Mungu hawezi kuhangaika na majibu yako.
most people can pray to God, but because they are not holy, God doesn't deal with their prayers.
Mungu anasikiliza maombi ya watakatifu
God listens to the prayers of holy people once they pray before Him.
wanapoomba mbele zake. Mungu atusaidie.
May God help us.
Na watu wengi wakielewa misingi hii,
And if people would understand this foundation,
maisha yao yatabadilishwa kabisa.
their life will be changed.
Zaburi sura ya 16 mstari ule wa 3
In the book of Psalm 16, verse 3,
anasema, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora,
it says, the people that are in the world that are holy, those are the better people,
ndio ninaopendezwa nao.
are the ones that I'm pleased with.
Watakatifu ndio wanaoweza kuruhusiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli,
Only holy people that are allowed to worship God in spirit,
maana ndani yao wana ushirika na Mungu.
because in them they have a connection or relationship with God.
Ndio maana Mungu anasema kwenye neno lake katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa 23 na 24,
That's why the book of John chapter 4, 23 to 24 says,
inasema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli,
the people worship God must worship Him in spirit and truth, because God is a spirit.
maana Mungu ni roho, na Mungu anawatafuta watu wamwabudu, wanaomwabudu katika hiyo roho na kweli.
And God is looking for the people that will worship Him in that spirit.
Kwa hiyo msingi wa Mungu uko kwenye utakatifu.
So the source of the foundation of God is in the holiness.
Ukitaka siku zote maisha yako yabadilishwe bila kujali umri wako, hakikisha uwe mtakatifu.
If you want always God to change your life or yourself, make sure you're holy.
Unaupataje utakatifu?
How do you become holy?
Namba moja, mtu anamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anasamehewa dhambi zake.
First, a person must receive Jesus to be the Lord and Savior of his life.
Kwa na mengine unaziungama dhambi zako kama mwenye dhambi, kwa sababu Mungu anahitaji umpokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
On another words, you confess your sin before Christ and agree that He is the Lord or Savior.
Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio mwanzo wa utakatifu kwanza kwenye moyo wako.
Once you receive Jesus to be the Lord and Savior in your life, that's the beginning of you to be holy.
Ndio maana Biblia inasema mtu akinipenda atalishika neno langu,
That's why the Bible says, whoever loves me, gonna hold on my words.
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kukaa ndani yake na kujidhihirisha.
And my Father going to love that person, and I and my Father will reveal ourselves to him. I'm saying, the foundation of church is holiness.
Msingi wa kanisa ni utakatifu, na wakisha kuwa watakatifu, tabia ya Mungu inaingia ndani yao.
And then once they are holy, the behavior of God comes in them.
Utaona wana upendo,
You see, they'll have love.
na baada ya upendo utaona ni wanyenyekevu,
And after love, you see they are humble.
na kisha utaona Mungu akijidhihirisha ama akitembea pamoja na wao.
And after, you're going to see God revealing or walking with the people.
Watu wanaweza kukutendea mabaya, lakini wewe uwe na upendo wa Mungu.
People can wrong you, but you just have the love of God in you.
Upendo wa Mungu na kusababisha Mungu kuja kukupigania dhidi ya maadui zako.
The love of God is a power that God going to fight on your behalf before your enemy.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Duniani humu tuna maadui wanadamu.
In this world, we have enemies, people of God.
Biblia inaeleza asema adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Kwa hiyo inamaanisha Mungu anajua mwanadamu anao maadui
The Bible says when your enemy are hungry, feed them. That means God knows that humans have enemies.
ambao wakati mwingine wana uchungu kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili jinsi ulivyo tu.
That sometimes they're just bitter about your work, about your family, about yourself, just because they're jealous.
Wanaweza wakainuka wakakunena lolote tu ili mradi wa kuharibia sifa ya maisha yako.
They can just rise against you and speak bad words just to destroy your life.
Na ukiwa na upendo, Mungu atakupa hekima namna ya kutembea na hao maadui wanaokujaribu kukusonga.
And once you have love, God will give you a wisdom on how to walk with the enemy that are approaching you.
Maana Mungu pamoja na upendo ana nguvu.
Because God, besides love, He have power.
Biblia inasema Mungu upendo wake una nguvu kuliko mauti.
The Bible says the love of God has power than death.
Kwa hiyo wale wanaokunenea mauti, wanaokutakia mabaya, wanaokuwazia mabaya, upendo wa Mungu ukiwa ndani yako utakufundisha namna kushinda mbinu za mauti zinazonenwa juu yako.
So once you have the love of Christ, it's going to teach you on how to overcome the enemy that are announcing bad things over your life.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand him.
Mungu anaweza akakutaarifu juu ya maadui wanaokaa kinyume na wewe.
God may inform you about the enemy that are rising against you, so that they may be punished easily.
Ili wapigwe kirahisi, lazima usiwe na neno nao.
Do not have any word against them.
Wewe watakie mema.
Just wish good to them.
Mungu akikupa kuwaonya, waonye, lakini waache, wasamee, wapende tena.
If God allow you to warn them, warn them, but forgive them and love them.
Ndipo utaona mioyo yao itahukumiwa,
Is then you see they had to be judged.
ile hukumu isiyoondoka.
The judgment that will never leave them.
Kila kitu chao, kama ni huduma, kama ni karama, kama ni vipawa, vitastaki mahali hapo,
Everything that they have, if it's call, if it's power, if it's a talent and gift, they'll be just blocked.
vitasimama.
They'll be just stopped.
Hata wao watashangaa kwa nini vitu vyetu vinasimama.
Even they'll be surprised why are we stuck?
Kama vimesimama, hakuna kitu kinaenda.
If they're stuck in, there is nothing that is going on.
Wewe sio tofauti na Miriam ambaye aliwekwa nje ya marago.
That is not different from Miriam that was thrown out of the temple.
Kwa nini?
Why?
Na yeye ni mtumishi.
And it was a servant of God.
Kwa sababu ulimi wake aliutumia kumpiga mwenye haki.
Because he used the tongue to hit a person of God.
Kila aliyekupiga atahukumiwa mpaka atakuja kutubu kwako.
Whoever hits you will be judged until you come to confess before you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mwambie mwenzako mbingu ndio zinazotawala wanadamu.
Tell your neighbor, is heaven that reign over humans.
Kila aliyekuwazia mabaya usiku kucha, hukumu inarudi kwao.
Whoever have bad thought against you, the judgment is over them.
Waliokutegea mauti, waliokutegea ajali, waliokutegea mabaya, mabaya yataondolewa leo katika jina la Yesu.
The trap they put, the trap of death, the trap of accidents, today is be rebuked by Jesus' name.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Unajua tabia ya asili?
You know the character of taboos.
Ngoja nikwambie tabia ya asili hivyo
Let me tell you the character of taboos, how it is.
ambayo imesumbua pia mwili wa Kristo.
That is disturbing the body of Christ.
Tabia ya asili,
The behavior of cultures.
Mungu anapojifunua kukufundisha
When God reveals himself to teach you,
na unaona kabisa Mungu anasema na roho yako,
and you see God is talking to your heart,
badala kusema Mungu nisamehe ni mimi, Mungu nisamehe ni mimi, Mungu nisaidie, nitengeneze hapa. Matokeo yake wewe unajihesabia haki, unachukua hayo maneno,
that behavior, when you have it, when you hear God talking, instead of saying, God is me that you're talking to, please help me, help me, help me to change within me. Instead, you take that words,
unachukua hayo maneno,
you take those words,
unachukua hayo mafundisho, kama ni kiongozi, kama ni mtakatifu,
you take those teaching. If it's your leader, if you're a right holy person,
unakwenda kufundisha wengine kana kwamba wengine ndio wana matatizo hayo, kumbe wewe umekataa kuponywa.
You go and teach others as if they have that problem, but you don't have that problem. But by doing that is that you're refusing the deliverance of God.
Ndipo hapo mwili wa Kristo unapoharibiwa.
By that, the body of Christ being destroyed.
Ana tabia hii, anaichukua, anaenda kufundisha kana kwamba ndio wale anaowafundisha ndio wana tabia hiyo, na wale wanaweza wakapona ama wakawaharibu mara mbili zaidi, kwa sababu yeye amekubali kuharibika. Hiyo ndio tabia ya asili, kwa sababu ilianza na roho ya usengenyaji. Ni jiwe la kuzimu kuua mwili wa Kristo.
That kind of person, once you refuse to understand that is God talking to you, and you carry that teaching, you go teach others as if they the one that did wrong, you may help them or destroy them because already you are destroyed in you because you refuse to accept that. Instead, you saw that is for other people.
Matokeo yake watu wanaomba kwa makundi kwa makundi, Mungu hatokezei.
The outcome, people pray group by group, but God don't reap people of you.
Sababu akiwaangalia namna hii, anawaona wamebeba mawe ya kuzimu kwa ajili ya kuvuruga mwili wa Kristo.
When he looked them like this, he sees them carrying the stone of hell to destroy the body of Christ.
Kwa hiyo nakuta Mungu hawezi kutokezea. Matokeo yake yanabaki ni maneno, watu wanafarijiana na maandiko matakatifu, lakini mwenye maandiko hatokezei kujifunua kwa watu wake.
After that, it's just gonna be words. People gonna encourage each other by the scriptures. It's gonna be just empty scriptures because the owner of the scripture do not reveal himself.
Jambo hili likatufundishe ili kurudi kwenye msingi.
May this thing teach us to go back to the foundation.
Mungu yu karibu nasi kuliko pumzi yako.
God is very closer than your air that you breathe.
Lakini hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo Mungu ametupa ili kujikumbusha, ili Mungu awe pamoja nasi.
But these are the few things that God gives us to remind ourselves this morning.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening. God bless you.
Kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliofungiwa jiwe kwenye moyo wako,
From this moment, in Jesus Christ's name, the one that you have a rock in your heart, the one that you have bondage, rocks from hell,
uliofungiwa jiwe kwa njia ya kichawi, mawe ya kuzimu yaliyokuharibu moyo wako,
that they have destroyed your heart,
yaliyokupishanisha na Mungu wako,
that they have bring conflict between you and God,
yaliyoharibu kipawa chako,
that they have destroyed your talent and your gift,
yaliyoharibu kipawa chako,
that have destroyed your talent and your gift,
yaliyoharibu huduma yako,
that have destroyed your calling.
mawe ya kuzimu,
Rocks from hell,
mawe ya majini na mapepo
rocks of demon and evil spirits
yaliyoharibu fahamu wako,
that have destroyed your mindset.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus Christ, the living God,
na kuamuru achilia watu hao,
I command you, release these people.
achilia hatua zao.
Release their steps.
Kila mahali ulikoguswa ufahamu wako wa kiroho na adui shetani,
Anywhere that the devil has touched your mindset,
ninakuamuru sasa, achilia huo ufahamu,
I command you right now, release that mindset.
achilia huo ufahamu, achilia huo ufahamu, achilia huo moyo kwa jina la Yesu Kristo.
Release that mindset. Release that mindset. Release that heart. In Jesus Christ's name.
Get out.
Toka!
Ninaona mtu ambaye utumishi wako umeshushwa chini,
I see someone that your calling has been lowered down.
una wito ndani yako,
You have a calling within you.
lakini umeshushwa na maadui kwa sababu ulikaliwa vikao vya kusengenywa.
But your calling has been lowered down because your enemies have set meeting to gossip about you.
Yes, na kuumiza moyo sana.
Deal. And they really hurt your heart.
Moyo wako umevunjika mpaka unasema ya nini kuwa Mkristo?
Your heart is broken and you're wondering, why do I have to be a Christian?
Mimi nilifikiri kwa Kristo ndio kuzuri, kumbe huku ndio kubaya.
I thought in Christianity is good, but it's actually really bad.
Biblia inasema kila silaha iliyofanyika juu yako leo inaharibiwa.
The Bible says any weapon that is formed against you today has been destroyed.
Silaha ya masengenyo na iharibu kwa jina la Yesu.
God, the gossip weapon today has been destroyed.
Achilia watu hao.
Release these people.
Achilia kipawa chake.
Release their gifts and talents.
Get out.
Toka!
Kuna watu wanafunguliwa kutoka roho ya maneno. Uliponenewa yale maneno, tayari ile roho ilikuja kukaa kukuzuia. Kutoka hapo hukusogea hatua yako.
There are people that have been set free because of the spirit of words. When they utter horrible, bad words to you, you could never move.
Ukawa mtu wa kukata tamaa.
You are a person that you're giving up.
Ukawa mtu wa kuchoka, hata saa nyingine kanisani hauendi.
You became very tired, you don't even go to church.
Na shetani anakuambia utaenda wapi?
And the devil is telling you, where are you going to go? Where are you going? Where are you going to go?
Mwambie na niachilie sasa hivi kwa jina la Yesu.
Tell devil, release me now in Jesus' name.
Mwambie niachilie sasa hivi kwa jina la Yesu.
Tell him now, release me now in Jesus' name.
Mwambie achilie kipawa chako.
Tell him to release your gifts and your talents.
Mwambie achilie karama na huduma.
Tell him to release your gifts and your talents.
Achilia.
Release.
Yes.
Ndio.
Achilia.
Release.
Yes. Shetani anaachilia watu wa Mungu.
The devil is releasing the people of God.
Bwana wa kanisa yuko hapa.
The Lord of church is here.
Anapoachilia na mgongo wako unaponywa.
When you are released, your back has been healed.
Anaachilia kiuno chako kinaponywa.
Once you release, your waist has been healed.
Jesus.
Yes, so.
Bwana ananiambia mkono wangu si mfupi hata nisiweze kuwafungua.
The Lord is telling me, my hand is not short that I will not be able to set them free.
Kila aliyefungwa, aliyefungwa fahamu wake, aliyefungwa baraka zake, aliyefungwa hatua zake, unafunguliwa sasa hivi.
Anyone that is in bondage, that your mindset is in bondage, that your blessings are in bondage, that your steps are in bondage, you are set free right now.
Unafunguliwa sasa hivi.
You are set free right now.
Unafunguliwa wewe.
You are set free. Come on, you are set free right now.
Fire!
Moto.
Fire Holy Ghost!
Moto Roho Mtakatifu.
Fire Holy Ghost!
Moto Roho Mtakatifu.
Fire Holy Ghost!
Moto Roho Mtakatifu.
Yes.
Ndio.
Wewe uliofanywa kichaa kwenye ulimwengu wa roho, kila wakati huoni njia yako kwenye ulimwengu wa roho. Unaona unatembea porini, unaona unatembea mbugani, hata hujui utafika wapi. Na kuamuru sasa, roho ya kichaa kwenye ulimwengu wa roho, achilia huyo mtu, achilia hao watu, roho ya kichaa, achilia hao watu in the mighty name of Jesus.
The spirit of mental illness, leave those people in the mighty name of Jesus.
Achilia hao watu in the mighty name of Jesus.
Leave those people in the mighty name of Jesus.
Roho ya kichaa, roho ya kichaa iliyokuachilia kwenye ulimwengu wa roho
The spirit of mental illness, the spirit of mental illness has been set in your spiritual realm.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Yes.
Ndio.
Inaachilia.
It's been released.
Inaachiliwa na unawekwa huru.
You are set free.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Shetani, achilia watu wa Mungu.
Devil, leave the people of God.
Achilia mitaji yao.
Leave their gifts and their talents.
Achilia uchumi wao.
Leave their finances.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Hilo jini limekaa kwenye kifua chako.
There's a demon that is sitting on your chest.
Mungu anaambia kama hii jini liko kwenye kifua cha mtu huyu.
God is telling me to rebuke that demon that is sitting on your chest.
Yes. Hilo jini limekaa kwenye kifua muda mrefu.
It's been there for a long time.
Pepo jini ondoka.
You demon, get out of her.
Toweka kwenye kifua cha mtu huyu.
Disappear from her chest.
Toweka kwenye kifua chake.
Disappear from their chest.
Pepo jini, toweka kwenye kifua chake.
You demon, disappear from their chest.
Achilia kifua chake
Release her chest.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Out.
Toka.
Kila ufalme usiotokana na Mungu aliye hai unavunjika.
Any kingdom that is not of God has been broken.
Unavunjika sasa hivi kwa jina la Yesu.
It's breaking right now. In Jesus' name.